If his own family, even his own family, if they cannot defend you, even when he has done wrong, then my sister, you have failed as a wife. Sijui kama mnanielewa. Kama familia yake yenyewe haiwezi kutetea wakati bwana yako amekosea, ujue wewe umeanguka mtihani. Wewe umeanguka mtihani. Just know, yani ukiona wakati unaachwa, wakati umechapa makofi, wakati unaachwa sijui njaa, wakati bibi wa pili anataka kuolewa na wewe uko pale, ukiona hata familia haijaribu kukutetea kwa vyovyote vile, there's something the family has seen about you and they could not just wait. Wacheni niwaambie kitu moja, nyinyi akina avocado mnanisikiza. Afadhali mkuwe na ugomvi na bwana yako, lakini nyumbani kwao tengeneza CV. Tengeneza CV. Hii CV unatengeneza kwao si CV ya sahi, ni CV ambayo itakutetea baadaye wakati mambo ni mabaya. Some of you, familia ya kina bwana yako haiwezi kutetea kwa sababu wewe ni mchoyo. Wewe ni mchoyo. Wakikuja kwako unaficha nyama. Sasa nyama ni kitu ya kuficha, hiyo ni tabia, akili gani ya kiumaskini? Ati mother in law akikuja ama sister in laws ama brother in laws, wewe unaficha nyama. Unaficha nyama. Wewe Grace. Wewe Grace. Unaficha nyama. Unaficha mkate. Unaficha remote ya TV. Ukitoka unatoanisha cable za TV, ati watu wasione TV mpaka urudi jioni. That is a poverty mentality. Ati watu wakikuja kwako, wewe unapikanga tu sukuma wiki na ugali ambayo haijaiva, ni maunga ziko ndani. Simply because your in-laws are at home. Ati in-laws wakikuja unaambia house manager wasiwatolee masahani kwa meza, wajitolee wenyewe. Ati wakati wewe uko kazini ana in-laws wako nyumbani, ati house manager asiwapikie lunch, wajipikie wenyewe. Hai. Alafu una expect wewe unangoja hao watu wakutetee wakati bwana yako anataka kuoa bibi wa pili. They will not defend you. As far as they know you are mannerless. Hauna tabia, umeoza. Ha? Kindness to your in-laws is an investment. Kuonesha mashemeji wako uzuri, hiyo ni uwekezaji unafanya. It's an investment. One day it will defend you when things are tough. Mimi najua kuna familia ambazo mpaka familia ambazo wamekataa kijana wao wasijaribu kuleta mke wa pili kwa sababu hawataki kuona mke wa kwanza akiteseka. Mimi ninajua familia ambazo mpaka akina baba ya bwana anakasirikia bwana kwa sababu ya kuchapa bibi yake. I know of a case whereby mzee alichapa mtoto wake kofi kwa sababu ya kuchapa bibi yake. Some of you, your in-laws cannot defend you. Wewe ni mchoyo. Wewe ni mfitini. Kazi ni kusema vile mother in law, ati mother in law ananukanga mkojo. Shame on you. Ati unajua sipendangi mama yake kukuja hapa. Mama yake hajuangi kuoga. Si uende umuogeshe. Wewe unaendaje kuambia watu ati mother in law ananuka mkojo? Wewe una tabia gani? Wewe una nini gani? Unafikiria hiyo mama ni rika yako? Hai. Ati unajua si wapendangi wakuja huku. Ati kuna ule bwana ya ndugu yangu ananukanga miguu. Wewe unatembea kwa nyumba kama upumuini, kama uko na asthma. The whole time. Wewe unasahau kama yeye ananuka miguu, umesahau wewe unanuka mdomo. Unajua unanuka mdomo kweli? Ama hujui vile bwana yako akwambii, bwana yako anavumilia.
Wacheni niseme bwana. Hey. Some of you, your in-laws cannot defend. If your in-laws cannot defend you, even when their son is doing you wrong, you have failed. Kabisa. Na huo ndio ukweli wa mambo. Kama familia yake haiwezi kutetea, kama familia yake haiwezi kutetea kwa vyovyote, wachana nayo. Wewe umeanguka mtihani. Sasa sijui nani mwingine atakutetea. Utateswa kwa hiyo nyumba mpaka ile siku utatoka uende. Wacha nikwambie. Huwezi kuwa unatusingi mother in law, unatusi sister in law, unatusi brother in law, unatusi familia yake na bwana yako ati oh, ati hao ni mamaskini, oh sijui anakaje. Wewe huko ndio utazikwa. Na wakati umekufa, as long as bwana yako amelipa mahari, hata hawatajali. Sijui kama unaelewa hivyo. Mtu unaenda kwa mother in law ushago, unaenda mkono tupu. Ah, wewe kweli wewe hata ni bure. Ukienda kwa mother in law unaenda na ka shopping. Unaenda na ka handbag. Unaenda na leso. Unaenda na material ya kitenge. Aenda tengeneze. Learn how to win the heart of your in-laws. Use your brains. Kari mwingine hata nyinyi unapigia mother in law kushtaki kijana wake, anakwambia ah, wewe wachana mtoto wangu, kama unaona atoshe nenda utafute bwana mwingine. They will tell you that. Wengine wenyu hata mwezi pigia in-laws kwa sababu mmechoma. Mmechoma kwa kina bwana yako, hata watakai kusikia mambo yako. Wanasema kijana wetu alitoa wapi shetani? Wengine wenyu mpaka mnaitwa wachawi kwa sababu ya tabia zenyu. Hai. Hata kama ni bwana yako bwana. Tangu muoane umekataa hata bwana yako hata hawezi nunulia mama yake hata kiatu. Wewe umechukua pesa yote umekanyagia, hiyo ni uchawi. Na nakwambia leo. Na usijaribu kwenda kanisani. Sababu there's nothing you're solving. Hao ndio bado watu wanaenda kanisani kuinua mikono huko juu na kuimba praise and worship. Unajifanya vile umeokoka. Umeokoka wapi? Kwa dini ya Kiislamu wewe ndio wa kwanza baada ya iftar. Wewe ndio unaenda sijui kupatiana sijui unga ya chapati, unga ya ugali, unga ya nini. Na wewe ndio roho mbaya kabisa, unachukia mother in law, unachukia brother in law. There's nothing I will tell you my sister today. Everything that you have been doing is null and void. Kile umefanya ni bure. Wacheni kwenda kupiga mkelele mbele ya Mungu na huku nyuma mnafanya mavitu za roho chafu chafu, roho mbaya mbaya. Hiyo maombi haifiki. Wacha nikwambie leo. Ukitaka unichukie unichukie. Hiyo maombi haifiki. Haifikangi, wacha nikwambie leo. Hivyo vitendo vyote unafanya, ujue unafanya kwa sababu ya social media. Ujue unafanya kwa ajili ya Instagram, TikTok na Facebook. But there's nothing you're doing. You cannot be calling your in-laws names. Mbona mmeshindwa kuchukua kama roho ya ule dada kwenye Biblia alikuwa ni Ruth ama ni Naomi Ruth, ambaye aliambia mother-in-law, wherever you go I will go. Your people shall be my people. Ni muhimu sana ukiweza kuweka urafiki na sana sana mother-in-law ama ma in-laws wote, kwa sababu my sister, if today God forbid bwana yako akufe, huko nyumbani kwenye ulitoka walilipa mahari kitambo. Hata wewe ukifa leo utazikwa hapa kwa bwana yako, hautazikwa kwenyu. Wengine nyinyi mna roho mbaya, hata ile siku mtakufa, ukizikwa hapo kwako penye ulioleka, watakuwa wanamwaga maji ya ugali kwa kaburi yako. Watakuwa wanamwaga maji ya ugali huko, wanamwaga huko maji ya ugali. Kwanza wanakumwagia maji ya omena. Imagine huko kwa kaburi yako unanuka tu omena. Ulinuka ukiwa hai, unanuka kama umekufa. Ah! Ah! Wacha nikwambie, kama ni ulikuwa mtu mbaya, Hata kaburi yako hakuna mtu anaekanga maua. Watu walikuwa wanapitianga tu juu, wanapanda majani, ng'ombe inakunywa, inakula, inalala juu ya kaburi yako hata bila heshima yako. Hata waoni ni kama kulikuwa na mtu wa maana alikuwa anaishingi hapa. Unamwagiliwa maji ya omena, maji ya mshereha, maji ya mbosho. Unamwagiliwa tu na huko kaburi yako inakaa tu kwenda huko, yaani hata wanasema ukiwa hai ulikuwa bure na hata huko chini bure. Ah. Ndio mimi naambianga vitu mnafikiria Ofweneke anapiga kelele tu kwa